Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Huyu Mchaga huyu siku moja akasema nimbebee begi. Wapi? Akasema na mizigo mingi. Unaenda wapi? Ah, maelezo kwa pale kwa haraka haraka yakawa machache.
Hasemi kitu. Ila bwana nibebee.
Nibebee begi. Mabegi haya ya Adidas ilikuwa limefungwa na kikufuli. Huwezi kuangalia ndani mna nini.
Nimekuelewa.
Kweli nikalibeba, tukafika stendi pale.
Mnaondoka naye sasa. Dada umemuaga Lazaro?
Naondoka naye.
Dada umemuaga?
Dada sikumwaga. Yeye alivyosema nibebee tu begi nikambebea.
Kwa hiyo na wewe ukawa umeshaanza kuondoka.
Nikawa nimeondoka pale nikamsindikiza mpaka stendi ya mabasi pale, akaingia kwenye basi. Akasema niwekee pale, nikaliweka.
Stand kwenye kiti au pale uchomeke.
Stendi juu tulikuwa tunaweka juu hivi. Alinionyesha kabisa utaweka pale.
Kwani hapo Lazaro mnaondoka wote au umemsindikiza? Sijaelewa.
Nimemsindikiza.
Kwa hiyo chomeka juu.
Nikachomeka. Nikarudi kule kazini kwangu kwa yule dada.
Kama kawaida. Okay.
Nimekaa kama wiki hivi, akaja tena nibebee begi. Nikamwambia siku ile bwana niligombezwa kwa nini nimeondoka bila kuaga. Akamfuata kule anakoshinda yule dada. Yule dada anakoshinda mimi anioneshi. Yeye anakuja tu pale nyumbani, anaamka tu na sipajui.
Na upajui.
Akamfuata kule wakaongea, akaja na yule dada akasema, mbebe mpelekee. Huyu ni mfanyabiashara mwenzangu, wala usio na wasiwasi. Anaongea vile yule dada. Lakini sasa kwa sababu mimi nishakuwa nimejiamini nafsi yangu, sina wasiwasi wote ule. Nikabeba begi. Lakini sasa wakati wa kwenda nikaona mimi nakuwa nimetangulia nikimsubiri, yeye anasema wewe twende tu, wewe twende tu.
Mwana yuko nyuma.
Hataki tuwe jirani mimi na yeye. Sawa. Tukafika kwenye basi akasema twende wote. Tulivyotoka pale stendi, tulivyofika Msavu, unavyoelekea Dar es Salaam, kuna sehemu moja hivi kwa mbele kuna mashamba ya mikonge.
Uliingia kwenye basi? Alisema tuondoke wote.
Niliingia kwenye basi. Amesema kuna sehemu utashuka afu nitakupa nauli ya kurudia. Tulivyofika kuna sehemu fulani kuna mashamba ya mikonge fulani hivi ukitoka pale Msavu, mbele mbele pale.
Napajua mbele mbele kidogo.
Akashuka pale. Akasema naomba begi. Nilivyoshuka na lile begi akanionesha, yani kwa mfano kama hapa limeshaendaga, ye kashuka, tuko wawili tu na watu wanaopita pita wenyeji wa maeneo kwa sababu pana nyumba nyumba pale.
Basi limesimama limeondoka sasa. Mko hawa? Nimekuelewa. Pamechangamka kidogo.
Akasema niwekee pale. Nilivyotaka kuondoka akasema au nibebe mpaka pale unapaona pale, kaniwekee pale. Sawa. Nikaenda sasa nikawa najiuliza hili begi lina nini? Lakini kumbe lile begi yeye mna bunduki. Mna bunduki tatu. Bunduki za kivita mbili SMG yale marefu ya kizamani yale. Analikongoloa afu anafunga mle na pisto.
Anabanda vizuri. Lakini hapo ulikuwa hujajua.
Anafunga kwenye koti. Sawa.
Nimekuelewa na wewe kama.
Sasa sehemu ile aliyosema kaniwekee pale. Ninapokaribia kufika kuna mtu akasema ndo huyu hapa. Yeye akajibu wewe huyo huyo mpokee huyo huyo.
Kwa kuwa unasikia hii.
Nasikia. Vitu vyote vimo, akasema vimo vyote. Aliposimama yule jamaa anayemuuliza huyu niliyekuja naye sasa. Pana taksi. Sijui unanielewa?
Na kusoma kuna gari pembeni.
Nilivyofika pale yule alivyopokea lile begi akasema funguo iko wapi? Iko hapo hapo kwenye dosho. Kumbe lile begi lina dosho tu pembeni, anaweka kifunguo ka ile kufuli ya begi.
Lina dosho pembeni.
Akafungua tu pale pale akakunjua koti, ndo nayaona mabunduki sasa. Nilikuwa sijui.
Kafungua mbele yako.
Sawa. Akasema sasa huyu hapa wanamwagiza hii mizigo hatari. Yule anajipoteza poteza kwangu.
Anazugazuga.
Anazugazuga. Akasema kama vipi? Kwani huyu hawezi kwenda kutusaidia pale? Sawa. Akasema hapana.
Wanatupiana maneno.
Wanatupiana maneno. Akasema hapana. Huyu mtu wa nyumbani tu kule, kwa hayo mambo hamna. Japo nipo naye muda mrefu namwamini. Sawa. Mimi nimesimama tu. Wanaongea wao. Akasema bwana, huyu itabidi twende naye. Nikamwambia mimi huko siwezi kwenda. Simeshaziona zile bunduki.
Umeshaziona.
Nikasema huko mimi siwezi kwenda.
Yule jamaa yuko mmoja tu.
Akasema msubiri yule aje. Akaja kweli yule jamaa akasema itabidi twende wote, mimi nikawakatalia pale. Yule jamaa hakuwa na ile kunilazimisha, huyu niliyekuja naye.
Kulazimisha anakukazia.
Ila huyu hapa anayewasiliana na huyu jamaa wanaitana ananilazimisha.
Anakukazia.
Akasema sasa tunafanyaje? Yule si hayupo. Tutampata wapi? Wanaongea wawili. Akaja jamaa mmoja hivi na basikeli. Akasema mpakie huyu mpaka barabarani pale shilingi ngapi? Akasema shilingi 500. Mimi nikapanda baisikeli mpaka barabarani pale na nauli nimepewa ilikuwa kama sio shilingi 700, 600. Nikafika pale nikapanda basi kurudi Morogoro mjini dukani kwa yule dada na kufanya kazi. Nilipofika tu kule nyumbani, yule dada ananiambia wale umewafikisha wapi? Nikasema nimewafikisha tu sehemu, mimi hata sijaelewa wanaenda wapi. Kwani wamebeba nini kwenye begi? Nikasema mimi sijaelewa. Mimi nimefika tu pale nimewakabidhi begi, sijui chochote. Kumbe anaelewa.
Kila kitu.
Anaelewa kila kitu. Na wako kwenye mpango sasa wa kunihusisha mimi.
Wana
Sababu ya kunihusisha mimi toka nianze kuishi nao hawajaniona natoa siri nje au nina wasiwasi nao, wananiona tu niko siri, yani sina hofu yoyote ile.
yani kijana fulani. Wewe uko na kazi yako.
Mimi niko na kazi yangu. Akasema sasa nilikuwa nakuomba kama kuna shughuli yoyote watasema siku moja uwasaidie, wewe wasaidie, hakuna shida. Nikasema shughuli gani? Akasema yoyote ile. Wewe si mwanaume bwana, hapa duniani tunapambana kwa kila namna. Anaongea yule dada. Akasema kama pesa utapata. Wewe kaza roho, maisha ndio haya. Hakuna vitu vya rahisi rahisi hapa duniani. Kama unaona haiwezekani wewe sema, ila mimi ndo nilikuwa nakuomba hivyo. Kumbe wameshapanga wale sasa namna ya kuniingia.
Nimekuelewa. Na unachomokaje hapo?
Unachoma.
Chomoke hapo.
Sasa wakatafuta dili rahisi rahisi. Alafu kwenye kupata pesa, tulivyopata zile pesa ilikuwa milioni 3, nikazibeba mimi.
Nifundishe kwanza dili rahisi. Kwanza ulimkubalia dada au wana walirudi mkakaa kikao?
Dada nilimkataa.
Ukamkataa.
Nilivyomkataa tulikaa siku 3 ya 4, wale jamaa kama kawaida wakasema tubebee begi. Nilivyowabebea begi, tukafika duka fulani hivi alikuwa anauza mama wa Kipare. Anauza soda za jumla hizi za kwenye makreti, kipindi hicho makreti haya ya mbao yamepangwa pale nje. Yaani tulivyoingia tu pale, wale wameshaniambia tukifika pale hamna kukimbia, na ukikimbia shauri lako watakuua. Wewe tufuate sisi tunachokuelekeza.
Tunachosema.
Mimi mchana kweupe kama saa 3 kasoro hivi.
Mchana kweupe.
Asubuhi asubuhi tu.
Asubuhi mapema.
Kumbe yule mama hela huwa anapeleka benki kuanzia saa 4 au saa 5. Kwa hiyo wamemuotea.
Wanajua.
Kweli zilichukuliwa zile hela kirahisi milioni.
Mliingiaje papa? Mama yuko mwenyewe.
Yule mama na wafanyakazi wake watatu na mdada fulani hivi alikuwa amepakata mtoto. Yaani walivyofika tu pale wameshakoki vyombo vyao, walifika tu pale wakamtolea bunduki akasema sisi tunachotaka pesa. Pesa ziko sehemu fulani, tunataka hela. Tukuue, tukuue, tukuue. Yule mama akasema hapana, msiniue. Lakini kwa sababu tayari wanaelewa pesa zilipo, wao wakaingia pale wakachukua ule mfuko wenye hela, tukatoka pale tukaendaenda tu sehemu kidogo, tukapanda baisikeli, tulikuwa tumeenda na usafiri wa baisikeli.
Wanaelewa.
Tukapanda baisikeli tukaendaga.
Yaani mwanangu mnafanya ujambazi na baskeli.
Sasa mimi nikaanza kuogopa. Mmoja yule amevaa koti na ile madude yote kayapokea, hayajakongolomolewa bado.
Yako vile vile.
Yamekokiwa. Alafu mmoja kanipakia mimi, pesa nimebeba mimi. Tukapita njia wanazozijua wao, tulivyofika pale tulivyotoka pale kufika mbele kidogo ni sehemu tu ambako sasa hakuna hatari yoyote.
Ziko kwenye mfuko.
Tukakaa juu, kuna mtu mmoja alikata mamiti akayarundika. Sasa ukikaa juu ya yale mamiti na maana sehemu zote zinaonekana.
Hivi mlifanya lile tukio pale kwa muda gani? Lile pale kuchukua hela mpaka tumetoka.
Hata dakika 5 hazikufika.
Haiwezekani.
Haki ya kweli.
5 dakika.
5 dakika hazikufika.
Hamna noma yote, tukatembea.
Tukatembea.
Kwa hiyo tulipofika pale kwenye uwazi sasa tunaanza kugawana au tunafanyaje? Tuendelee.
Wakahesabu ikafika milioni 3,200,000 kama na 40.
3,240,000. Hiyo 90 na
99 tunaenda kwenye 2000.
hiyo hela ndefu hiyo.
Hiyo hela ndefu.
Hela ndefu sana.
Mchukuaji wa zile pesa ni yule bosi wangu wa zamani yule.
Bosi mkubwa nimeelewa Mchaga.
Wakasema sasa wewe kuanzia leo hii tukikuelekeza kwamba kuna kitu inatakiwa twende kufanya tunaenda.
Hapo mmekaa pale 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 kwenye uwazi mmekaa au ndio dile?
Ananambia pale pale, yani uwazi tu ule.
Nimekuelewa. Hivi hapo si kama saa 4 tu au saa 5.
Iko kwenye saa kama saa 4:30 hivi.
Fast, yani ni tukio la fast.
Yaani kwanza pale dukani hata dakika 5 sidhani kama zilifika. Yaani kitendo cha kufika pale kumtolea mashine yule mama akataka kushtuka shtuka, wakamkemea pale na vitisho fulani hivi, kwa sababu nimesimama pale na mimi niko serious.
Wewe uko nyuma nyuma hivi.
Sasa nitafanyaje? Nimesha
Hivi umebeba nini hapo?
mimi hapo kwa muda huo sijabeba kitu cha aina yoyote, niko mikono mitupu.
Uko tu umesimama. Yo upo tu.
Niko mikono mitupu.
Ingia
Mimi pale na maana nilisimama pale kama company endapo hao wataleta usumbufu.
kitaibuka chochote.
Ila sina kitu cha aina yoyote.
Lakini Lazaro ana umbo kubwa mpaka mimi nimtegemee kwenye ujambazi au Lazaro yuko?
Nilichokigundua, mtu anapokuingiza kwenye ujambazi kama ni rafiki yako anakuwa amesha kufuatilia, kuna vitu anavyo. Alafu kitu kingine nilikigundua, wizi umetofautiana. Kuna wizi wa kawaida, kuna wizi ule wa kitu umekiona kimezubaa hata kama sio mwizi umeshawishika, alafu kuna ule wizi asilia, yani hata ungepewa kazi ya maana, yani wewe uko kwenye damu.
Umepita nacho. Nimekuelewa. Wewe utaiba
Sasa wale wana ujambazi wa kutumia akili, ina maana wao ni wizi ulioko kwenye damu tena wa kutumia akili.
kwenye damu. Uwatoi yani hata ufanyaje.
Yani uwatoi hata ufanyeje. Na wao wanavyokuchukua mkafanye kazi, hata kama hawajawahi kukuhusisha, kitendo cha kukwambia twende, walishakusoma kwamba wewe unaweza kazi.
Hata wawe na hela vipi. Wanakujua. Kwa hiyo kuna vitu waliviona kwa Lazaro.
Waliviona kwa Lazaro kuanzia uaminifu wa dukani.
Tunamuingizaje? Okay. Tumegawanaje pale? Tuanzie hapo.
Hatukugawana pale. Alichukua yule bosi wa zamani yule, akaenda nazo nyumbani kwake zote 3,200,000 na.
Zote. Ila wakakwambia bwana, kuanzia leo
Leo hii kazi yoyote tukikwambia twende, utake usitake, tunaenda. Sasa mimi shetani alivyokuwa mbaya, nilivyoziona zile hela na walivyochukua, nikadata na mimi nikashawishika.
ukadata. Nimekuelewa. Hapo ndo akili ilihama. Kumbe hizi naweza nikazichukua ghafla tu.
Ikahama kule kwenye uzalendo. Ikahama kule kwenye uzalendo, nikaenda kule. Nikachanganya na yale mauzo niliyokuwa nasimamia dukani wakati nauza dukani sasa. Nikachanganya na vile. Nikasema sasa kama mimi nilikuwa nauza mauzo, naweka tu kwenye gudro pale 1.5 milioni, 800,000, 700,000. Zile sasa nitakuwa nachukua mwenyewe peke yangu.
Yani kija pale na nguo mola ila wenzao kuo mola.
Kwa sababu nafika tu pale nachukua, kumbe ukiwa na bunduki unafika tu pale unachukua tu. Mimi nikachukulia kama jambo rahisi.
Hapo Lazaro ana miaka mingapi ukimkumbuka?
Lazaro anaenda kwenye miaka 22.
22. Ameenda enda.
Ameenda enda.
Ameenda.